Bwana Yesu asifiwe. Tuamini. Inua tu mkono wako. Bwana, kwa ajili ya neno lako Injili nimesimama, nadai kunena mbele yako. Kristo, matamshi yote naenda kuyanena yasiwe yangu, bali unipe Bwana. Kinywa changu nadai uniguze, ili mfalme mahali hapa wokovu uonekane. Baba, kinywa changu ukiguze, ili mahali hapa ukuta wa baraka ukaujenge. Misukosuko ya kututawala wakati wa Injili ukapate kuitoa. Baba, vinywa vya kunena maovu baada ya Injili ukapate kuvitoa. Mioyo itakayopokea katika hali ya vilio ukapate kuitoa. Kila mmoja anaenda kupokea, wacha akapokee baraka. Na Bwana, utukufu wako unaenda kusimama. Kwa damu ya Yesu Kristo naomba na kuamini. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Thank you. Thank you. Tutapunguza bass kidogo tu alafu tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitahitaji msomaji. Waimbaji wametoroka wote. Na waimbaji wamesalia mko na Biblia. Tunataka tupate kipengele kizuri mahali hapa. Hamna. Sisi ni waimbaji na tunamtumikia Mwenyezi Mungu katika hali ya uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia wamesahau. Pitisha hii kipaza sauti kwa mtu nitakwambia. Hii hapa. Bado ninamwangalia. Nani ako na Biblia pande hii? If you have a Bible this side ya Jen. Na Jen, wewe ni mwinjilisti. You lead from behind how? Huh? Njoo, njoo kuna kiti hapo. Sasa wewe hata ndio utakuwa msomaji. Njoo unisaidie pande hii. You will lead from mbele. Ni Kiswahili hiyo, sio? Bwana Yesu asifiwe. Bado haleluya. Sijabalansiwa vizuri. Tunaenda kuongea maandiko katika kitabu cha Nehemia. Na katika hiki kitabu njia ambayo tunaenda kuongea ndani ni njia ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ile hali ya kutembea, tutakapofika destination, kila mmoja atakuwa amepokea. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile kutembea, tunaenda kutembea, tutakapofika pale kikomo, kuna mtu atakuwa amefunguliwa. Katika ile kutembea, tutakapofika pale tunaenda kusimamia, kuna mtoto wa mtu anaenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako. Salimia jirani yako, mwambie please don't sleep. Please don't sleep, kwa sababu kuna ibada ambayo imekamilika na kuna ibada ambayo inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hiyo, usikose hii ibada ya saizi, kwa sababu ni ibada nzuri. Na ningependa iwapo wewe ni mwimbaji na uko nje na sauti yangu umeipata, tafadhali usiketi nje. Wakati mwingine katika hali ya maisha tunajipata tumekuwa watu wa vilio, tunajipata tumekuwa watu wa kunung'unika, tunajipata tumekuwa watu ambao tunahisi maisha yetu hayaenendi katika msingi ufaao. Tunajipata kila wakati sisi ni wa vilio. Bwana Yesu asifiwe. Chakula utakula, maji utakunywa, watoto unasomesha, nyumba umejenga, lakini kila uchao kuna kilio ambacho umekaa ndani, unajiuliza, na je, hiki kitatoka namna gani? Ni kwa sababu mara mingi maisha tunayoishi si yetu, tunaishi Maisha ya kurithi. Tunaishi maisha ya kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Na ule urithi tusipoukataa, ule urithi tusipotaka kuondoka ndani, ndama ndani ya maisha yetu muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya hiyo, leo tunaenda kutembea, na katika ile hali ya matembezi kuna jambo tunapoenda kulipokea, usiliache likuache wewe. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Nehemia. Hiki kitabu nilikipata wakati wa Pasaka na ikawa nimehisi sana, nataka kujua Mwenyezi Mungu anatumia watu, na Mwenyezi Mungu alikuwa anatumia hawa watu. Je, walikuwa wanatoka wapi? Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya kazi gani? Walikuwa wanaishi maisha gani? Ndio Mungu akubali akutumikie. Nikataka sana kuelewa. Nikapata Elia was mtu ambaye wanaita kijakazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia katika nyumba utapata mtu ambaye ni wa kiume lakini ameajiriwa katika pahali pale, yeye ndio mpikaji chai. Bwana Yesu asifiwe. Ameajiriwa pahali pale, yeye ndio kuiron nguo za mdosi wake. Si kwamba kuna makosa na jenda, ni kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anaandaa kupitia pahali pale. Na ndio sababu Nehemia alikuwa amewekwa pale. Bwana Yesu asifiwe. So today we want to see how a very tiny servant became a person who could rescue a whole city. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
1:4. 1 verse 4.
Nehemia 1:4 inasema, hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nehemia kuna ujumbe anapata, na huu ujumbe anapopata ni ujumbe ambao umekuja katika hali ya kutikisa moyo wake. Katika ile nyumba alimo ndani ambayo anafanya kazi, kuna ujumbe ambao analetewa na mmoja ambao watu walitoka nao kule. Anamwambia watu wetu ambao tulitoka nao kule wameketi katika hali ya kilio. Watu wetu tuliotoka nao kule wameketi katika mahangaiko. Ule ukuta ambao ulikuwa unawazingira wameubomoa, sasa wanaweza pigwa namna wanatakikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nehemia akasema, mambo gani haya yananipata? Nehemia sasa akawa mnyenyekevu mbele za Mungu. And this is what I said in the morning when we were starting. Wakati unaingia katika nyumba ya Bwana, jambo la kuu ambalo unalifanya, nyenyekea. Jambo la pili, fanya kilichokuleta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo limekuleta, mimi sijui. Personally mimi nimekuja kuabudu, lakini wewe umekuja kufanya jambo. Hata kama umekuja kusengenya, nyenyekea kwanza kwa nyumba ya Mungu, alafu ndio ufanye, kwa sababu hilo ndilo lililokuleta. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa umekuja kutusi mtu, you are in the house of God. Wewe nyenyekea. The house of God needs humbling. You fear this house. You don't take it the way you see it. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia wakati amepokea ujumbe, analia mbele za Mungu, anamwambia, je, haya yote mpaka lini? He was not ready to receive such. Hakukuwa anatarajia angepata namna hiyo ya ujumbe, lakini sasa amepata. Alichokifikiri ni moja, huyu aliyetutoa kule, huyu aliyetupitisha katika jangwa, huyu tuliyelia akatupa, sasa ni zamu yake. Mungu wangu, nimeomba, ninafunga, ninanyenyekea, nataka nipate jawabu lako. Je, wewe wakati unajipata uko chini, wakati unajipata mjukuu wako amekosa school fees, wakati unajipata mtoto wako ameenda university, unaambiwa tuko kwa semester fulani, lakini haizi endelea, unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Usianze kutembea kwa majirani ukiwaambia, There are good people who can spoil you. Ni hao utaenda ndani. You go down. You go down. Ambia mwenzako nenda chini. Ambia mwenzako nenda chini. Hey, kwa unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Magonjwa yamenipiga, ninahisi siwezi. Nenda chini. Mwambie Bwana haya magonjwa nahitaji jibu ndani. Mwambie Bwana nimepigwa na magonjwa. Huu ni mwaka wangu, hata sijui nihesabu vipi. Kwetu kuko na kalenda. Kila mwezi wa 8 kuna tukio. Baba, nimenena, nimeenda chini. Nataka jibu. Je, are you ready to go down and humble before God? If yes, you are lucky. Chapter 2. Chapter 2. Tumesema tuko kwa safari. Chapter 2. Tuko kwa safari. Na by the time we are reaching our destination, please receive your salvation. Please receive your healing. Please receive education ya mtoto wako. Kwa sababu kuna nguvu ambazo Mwenyezi Mungu anatembea. Chapter 2 unasoma verse 2. Tutaendelea mpaka 5 tukiwa hapo kwa chapter 2. You read it.
Nehemia 2:2-5. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana.
Nikaogopa sana. Mimi niko mbele ya mfalme. Mimi sijamwambia mfalme mimi ni mgonjwa. Mimi sijamwambia mfalme lolote. Lakini mfalme anaponitazama, ninapompatia ile wine ambayo anakunywa, mfalme anasema, je, mbona uso wako umekunjamana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameanza kunipata? Kuna mtu ananipata? Kama ananipata nipungie mkono. Umenipata? Mbele ya mfalme, ni mfalme ni mtu mkuu. Lakini pale mimi sijamwambia, yeye anaangalia uso wangu. Hii si kawaida. Wakati unaenda kwa mbosi wako, anakujua. Atakuangalia sema hapana, leo kuna tatizo. Kwa sababu ya nini? Ile namna umemapproach naye. Kawaida unakuja na njia fulani, lakini leo kuna tatizo. Hii tatizo imetoka wapi? Mfalme anataka kujua, akurekebishe wewe. Bwana Yesu asifiwe. You don't fear. Mfalme ni Mwenyezi Mungu. Anatuangalia, anaona, je, katika maombi yako mbona uko na kilio namna hii? Kama ni nyumba nimekupa, watoto nimekupa, ndoa nimesimamisha, hii kilio kidogo Musa, hii ni ya nini? Swali ni anauliza. Ingekuwa ni sisi tunaulizwa, John, naona umekuja lakini mbona sura yako? Jana nililala njaa. Watoto wangu jana wako hivi. Jirani yangu jana alipigana na mzee wake. Hiyo yote haihusu huyo mfalme. Kuna jawabu ambalo anatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe mbona umekunjamana mbele ya uso wa Bwana? Mbona umeingia katika nyumba ya Bwana lakini uso wako unakaa kilio? Je, ni kwa nini? Anajibu nini? Mstari wa 3.
Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme, mfalme, nimekupa unakunywa. Mfalme, mimi ninakufanyia kila kitu, lakini je, mimi namna nilivyo hivi kule nilikozalika. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kufanya kazi Nairobi, lakini kule nilikozaliwa kule. This is what Nehemiah is talking about. Mimi nimeishi hapa mjini, ndio ninakula hapa, ninakunywa hapa, ninalala hapa, tena maisha yangu hapa ni mazuri, lakini je, kule nilikozaliwa? Wewe kaburi ya baba yako iko Nairobi? Eh? Kaburi ya baba yako, babu yako iko Nairobi? Guka iko huko. Na ndio ile Nehemia analia, pale guka yangu alizikwa. Je, mbona panakaa tambarare na mimi ninaishi ndani ya palace? Ona, nikiingia ndani ya madhabahu kila mtu anafurahi. Lakini je, pale katika boma Limezaliwa ndani. Mfalme, itakaa hivyo basi itakuwa ni kuwa na huzuni kwa sababu kule kumekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anapita ana point, angalia boma la kina nani, na yeye huyo nani akiwa na pande ile ingine, muziki muziki, eh? Kila mtu akipita nani, kila mtu akipita. Hiyo ndio huzuni ambayo Nehemia yako nayo. Je, hii ndio huzuni uko nayo? Hii ndio huzuni uko nayo? Hii ndio changamoto ambayo unalia mbele za Mungu, ama wewe uko sawa? Bora indire enywere nengonne. Ya? Tumekula, tumekunywa na tumelala. Kupita hapo tuko sawa. Hata watoto wajaenda shule tuko sawa. Watoto wetu wakisoma waende class 3, hati ndio sasa wameperform mpaka wanasemanga, wewe unajua baba yako alifika class 2, ng'ang'ana ufike class 3. Unaambia aje mtoto kitu kama hicho wakati generation ya university? Eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Unajua hawa watoto wetu wanakuwa haraka. Ako 3 years na ashajua anafaa asome mpaka class. So atakuwa 12 years kwa ameshamaliza shule. Juu akiwa class hii nursery ya siku hizi mnaenda miaka ngapi? Tatu. Tatu. So tatu nursery, nne class 1, tano class 2. Huyu mtoto 12 years alimaliza shule kitambo, anafaa kuwa ameanza kuhustle. Wewe unampeleka hustle gani hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya urithi amechukua yaliyo mabaya, ameacha kusahau, amesahau yaliyo yanafaa yakae ndani ya mwili wake, hayapo. Na hii yote ni kwa sababu ya mambo ile alikotoka. Je, asipokuwa na huzuni atabadilishaje kule? Bwana Yesu asifiwe. Cry for your land, cry for your life. Lilia mji wako, mwambie Mungu, baba yangu, kule nilikotoka niko sawa na nilikooleka hapa, Bwana Yesu, sasa nitumie mimi, kwa sababu hapa hapana, siishi hivi. Na je, nikiishi hivi mtoto wangu atarithi nini? Bwana Yesu asifiwe. It's you. That's why Nehemiah is crying. Nehemiah is crying before the king. It's you to cry before God. God is the king. Mnanipata? Asipolia hatopata. Ati ndoa kwetu mtu akioleka miaka mingi ni 4. Na unakaanga tu chonjo. Kwa sababu sasa niko kwa mwaka ya 3, najua tu hii yenye tunaanza next. Eh? Bwana Yesu asifiwe. So hata kama utafukuzwa na mzee, wewe utatoka mwenyewe, si wanakaanga 3. Kwa nini mimi nikae 6? Bwana Yesu asifiwe. Je, atarithi nini aliyo wa nyuma? You get it? Bwana Yesu asifiwe. Tukianza injili tulisema ambie mwenzako asilale, kwa sababu tunabadilisha. The environment is changing. Eh? Hewa inafanya nini? Yeah. Ukimaliza 2025, hata kama utakuwa umekusanya tu 5000 savings, Bwana Yesu asifiwe. Enda ushago ununue mbuzi, ikae tu hapo, useme hii mwaka Mungu amebadilisha story, kwa sababu hata kuku haukukuwa nayo. Sasa usipeleke at least hiyo, alafu uanzie hapo, because God always starts somewhere. Do you know that? Yes. Jana nilikuwa nasikia wimbo wa Agape moja anasema, tutaanza na sumuni tutamaliza na milioni. Kwako hiyo kitu unajua ni kama fantasy. Amaanishi na wewe uokote masumuni alafu utapata milioni. No, think. And when you think, you pray for wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Madhabahu basi msilale. Tafadhali pande hii walale, madhabahu msilale, jua wanawaona wote. Tuendelee.
Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu rudia hiyo verse iingie ndani ya masikio ya mtu. Ndani ya masikio ya mtu.
4 inasema ya kwamba ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba?
Bwana Yesu asifiwe. Huzuni ulionayo mbele ya Mwenyezi Mungu, je, uko na haja gani na uko na kitu gani unachotaka kuomba?
Unaingiaga tu katika nyumba ya Bwana. Unaingia tu, unaingia. Sasa mpaka watu wanakujua. Joshua anaingia saa 3. Sio wewe kila siku. Amepita? Ah. Amepita eh. Amepita. Lakini huko ndani na wewe huwa unaenda kufanya nini? Unaendanga ndani. Kumala utsokhola mshina. Huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia unaingianga. Lakini je, katika hii nyumba unataka nini ndani? Mfalme anamuuliza, uso wako umekunjamana, unataka nini?
Amen.
Eh? Sasa imagine this is God asking you. Unataka nini? Na wewe ukikumbuka bwana yako anakusukasuka, anasema nipe ndoa mzuri. Na uko kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaangalia unasema Mungu ameniuliza kwa ndoto ninataka nini? Na mimi naangalia huyu mzee wangu ni kama tulioana kimakosa. Bwana Yesu, mimi nataka ndoa mpya. Ndoa mpya na uko na watoto wanne, hao unapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mileage yako ikisomwa iko very high. Wewe unataka ku step further. Eh? Sasa unaanza kurithisha watoto njia za umalaya. Mtoto anakaanga tu akijua ukipata miaka fulani pia wewe inafaa ufanye nini? Kwa sababu ni swali umeulizwa, lakini kwa sababu unafahamu hauwezi lijibu sawa. Ambia mwenzako hey. Hey.
Ah.
Hiyo ni confirmation ya kujua kama mwenye uko naye analala. Mwambie tena hey.
Hey.
Amejibu. Tuendelee. Hiyo ni confirmation ya usingizi. Akisipojibu ni usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka nini? Mzee, unataka nini? Haijalishi uko miaka 70. Baraka yako mjukuu wako atapokea. Atasema guka aliniachia. Na unajua ni tamu. Yaani mtoto anakaaga akisema guka hata si babake. Ai. Juu anasema guka yako angefanya the right, babako angehangaika. So wewe ungekuwa sawa, si ndio? Lakini sasa unaona saa hii wewe unateseka ukilia baba, si baba. Guka. Kwa sababu hata baba, hata wewe si unasema baba angefanya. Na saa hii huyu mwingine anasema baba. Sasa nani analia mwingine? Tulie tukitoka. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hiyo sisi tushafunguliwa, basi tuulizwe na tujibu sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Ambia mwenzako ukiulizwa jibu sawa.
Ukiulizwa jibu uko sawa.
Usijibu tu ya wengine hivyo ya usijibu jibu tu alafu mwishowe tena. And you know funny thing about the Holy Spirit, whatever you ask for, that's what you'll be given. Bwana Yesu asifiwe. Ile ile unaulizwa, amesema katika Yohana 14:14. Yeyote utakayeomba, wewe utumie jina langu alafu uombe, utapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe kumbe unatumianga maombi yako. Ndio unaona wanawake wengi wanakuwa wazee waende kazi ndio waombe kwa nyumba. Bwana Yesu, naomba ndoa. Na Mungu anashindwa. Amepiga magoti na ako kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mzee naye ako tu huko tu, natafutia watoto. Natafutia mama. Wapi? Huyo unayetafutia naye anatafuta. Sasa shangilia Bwana Yesu.
Hallelujah.
Ambia rafiki yako omba ombi sawa.
Omba ombi sawa.
Don't just pray. Unaona mtu anatubu kabisa kwa kanisa, lakini mwingine akisonga naye karibu anafungua macho anaendelea sasa kwa sababu yale ambayo alikuwa anatubu mambo hayo ni ya uongo.
Kwenye tubu. Amina.
You are not doing repentance, you are doing unafiki mbele ya Mungu. You will fail. Mwambie mwenzako utaanguka. Ombi mbaya mbele ya Mungu utaanguka. When the question comes, answer the question in the very right manner. Ndio sababu alingoja ukuwe mtu mkubwa ndio akupee ndoa. Sasa wewe tena ndio unaona, oh, ndio nishakuwa sasa. Haya sasa ndio nataka ndoa. Ndoa ndio uko na watu wanne. Oh, don't try that. Don't try that. Na atakuconnect kwa mtu giant. Atakuwa anakuchapa mpaka unasema huyu mzee wangu ako wapi? Na mtu unaona tu amekuja unasema sasa uliniacha 2029. Mpaka hata nimesahau kidogo.
Kule kumeharibika.
Kumbe kumeharibika. Kwa sababu gani?
Hallelujah.
Maombi ni wrong.
Hallelujah.
Pray the right prayer.
Sawa. Mbele ya Mungu maombi.
Amen. Sawa.
Yes. And mostly ni women. Mama akichokozwa kidogo hivi kondoo.
For sure.
Yes.
Sure.
Mama akichokozwa hivi kondoo.
Even men.
Eh?
Even men.
Hivyo ni men, yes, lakini mostly nimetumia jina mostly. Sijasema all.
No.
Sijasema all.
Men are the one who makes women to that prayer. Yeah.
Hapana.
Yeah.
Niulize kwa nini umetumia women. Usiseme unaniuliza why have you used women, alafu nakupea jibu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika verse ngapi?
Amen. Verse 5.
Verse 5. Ambie anasema nini?
Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali nipeleke mpaka Yuda, niunde mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeomba. Na wanasema anayeomba? Anayeomba? Hey. Mfalme ametazama akaangalia, huyu manunguniko yake ni ya ukweli.
Nani muhitaji?
Huyu anahitaji.
Amen.
Huyu bila mimi kumpa atapata kitu kibaya. Basi mimi nimesikia kilio chako. Anything you pray before God, believe me, you will get it. It may not so instant venye unataka tu ati. Unajua shida yetu kubwa. Kwa mfano leo kuna mama ameomba sana hapa ndani. Sijasema mtu fulani, yani nimesema umeomba. Ni ukweli umeomba. Sawa sawa, mtu asiseme tena Justo akihubiri alituguzaguza.
Amen.
Kuna mtu ameomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tatizo yake ni anataka instant miracle. Wewe leo ukienda kwa nyumba yako upate 1 million, unajua utatoroka. Hey! If you wacha kujipea confidence, ukipata 1 million leo ufungue hivi utatoroka kwa sababu haijakuja na ile njia inafaa ikuje. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetoka kwa nyumba yako, nyumba unalipa 2,000. Unaingia ndani, mahali uliweka rent yako ya 2,000 hizo unapata ni 1 million. Nani amefika hapo? Utatoroka, utasema hapana, mapepo ya kwetu ndio haya. Na huko kanisani ulikuwa unaomba, Bwana Yesu nifungulie fedha. Baba nifungulie fedha. Baba njia zangu ziguzwe fedha. Baba ninadai fedha. Ukaanguka fedha. Wakati uliziona. Kwa sababu huyu anasema hapana, hapana. This is the wrong one. Hata hii nyumba naandikia agent barua kesho na hiyo pesa utaacha ndani. Na hata ile bili yako utaacha ndani. Badilisha hii kipaza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pray and be expectant when praying. Don't leave any stone unturned when praying. And when the miracle starts coming, they will come in the right way.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baraka zikianza kukuja, zitakuja na mtiririko sawa.
Amen.
Wakati wa nyumba, wakati wa gari, wakati wa kulea, wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua nilisikia mwingine juzi anasema ati kanisa, ati kila mtu tu ako na gari. Sasa hii church tukikuwa wote pastor, nani atahubiria mwingine? Jena amekaa hivi ni pastor. Joshua amekuja ni pastor. Omoto ni pastor. Ukienda huyu mama ni pastor.
Amen.
Ukienda Lois ni pastor. Sasa hii church hata haina mtu wako in need. Kwani kanisa mlifanyia redemption saa ngapi? Yote, yote. Nani atakuja intercession Friday? Nani atakuja praise and worship Saturday?
Wale wachungaji tu.
Wachungaji tena wakue, eh?
Yeah.
Imagine tu pastor wako tena ndio intercessor Friday, pastor wako ndio praise and worship, pastor wako ndio keyboardist, eh?
Yes. Mm-hmm.
No. No. Bwana Yesu asifiwe. And when you receive injili zingine mkataze tu hapo.
Amen.
Hii injili ni wrong. Juu hii kusema kweli hata nikiapply mtoto wangu it's wrong. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There must be a leader and the person being led. Si tushapanda basi wote. Steering ziko ngapi ngapi? Umeona steering ngapi ndani ya basi?
Moja.
Ama wewe unajiendeshanga unasema dereva mbele na ananipeleka vibaya, sasa niweke yangu. Eh?
Hii huyu amekanyaga breki vibaya nikajigonga, acha nikanyage yangu. Hiyo gari itaenda tu. Haiwezi. Kwa sababu ya nini? The leader and the people being led. You get it? King amesacrifice. King amesema wewe mateso yako, wewe kilio chako, wewe uso wako kukunjamana, nimekuangalia and now I'm going with you. Mungu anaenda kutembea na wewe. Mungu amesikia hicho kilio ulikuwa nacho, na Mungu anaondoka na wewe mahali hapa, kwa sababu wewe umeingia ndani ya nyumba ukaonyesha kwamba ninalia. Yeye ndiye ataondoka na wewe hapa na andamane na wewe mpaka kule na akufanyie yale ambayo unayataka kule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, sometimes utapata kuna mtu anataka kufanya jambo fulani na aanze hiyo jambo, lakini ikatikie katikati ya njia, na atakuja atusi Mungu sana, kwa sababu alikuwa ndani ya church. Alia sema, alikuwa amechanga pesa ya gari mpaka akaambiwa ni 400,000 tu, na amefika imebakia maybe hata 20,000, na akashindwa kabisa hiyo 20, mpaka akaanza kukula hii ingine. Sasa badala ya kupanda inapungua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu katika haya yote alikuwa anayafanya hakutanguliza Mungu mbele. Kuna wakati mmoja nilipata ushuhuda mwingine fani, hata mtu alinunua shamba na akalipa akabaki na 10 bob, wakakosana na mwenye kuuza shamba. So nikashindwa, ngoja, umelipa shamba, na unajua shamba si 50 bob, ulibakisha tu shilingi 10 alafu ukashindwa. Inamaanisha kuna jambo kidogo tu yenye wewe hukufanya right, na Mungu lazima angekaa hapo akuoneshe, if you want to do anything use me. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo mtumie Mungu. Kuanzia leo tumia Mwenyezi Mungu. Umeingia kwa nyumba ya mfalme, umetazamwa. Je, swali ambalo umeulizwa utalijibu sawa na lile jibu ambalo utakalopeana mnapoandamana na mfalme? Tembea na amani. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika ngapi?
Imefika 5.
5. Wachana na hiyo ya hapo. Hiyo ni verse 2. Ruka mpaka 10. Hiyo hiyo 2.
Niende verse 10.
Yes, verse 10, the same 2.
Hata Sanbalati Muhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Umeenda mpaka kwenye ushago. Si huko ndio ulikuwa unalia kinga kupeleke. Sasa umefika kwe? Kuna watu kule nyumbani wako tayari kuona mkianguka. Kuna watu kule wamekaa wakisema kama mnataka boma mbaya, wacha tusimame hapa na tuwaoneshe. Hii ndio wanatumianga. Wanasimama hapo wanasema hii ndio boma ya masikini yote. Bwana Yesu asifiwe. Mkitaka boma ya watu walioanguka ndio ile. Mkitaka boma ya watu ambao hawaowi ndio ile. Mkitaka boma ambayo watu wanasomesha mpaka class 3 ndio hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa imefika mahali wewe ambaye umetumiwa vibaya, wewe ndio unakuja kukomboa boma lenu. Wewe ambaye ulisema sasa uwezi, wewe ndio unatumiwa kukomboa boma lenu. Wewe ambaye ulitumiwa katika hali ya kilio, wewe ndio unakomboa boma lenu. Kuna watu wamesimama pale wanaanza kuangalia, wanasema na je, huyu tukimwangalia huyu atakomboa, tuanze kumpiga vita. Leo ambia Mungu aachilie moto ukuzingire unapoingia kuanza kubadili misingi. Tobia na Sanbalati wasipate nguvu ya kukukandamiza. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wale wachawi huwa mnaita ushago kwenu. Hao ndio Tobia. Ukienda ushago kwenu hapana anza kusema ati huyu ndio mchawi. Huyu ni Tobia, huyu ni Sanbalati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatembea tu ukiona na wanakuanga wanaona wamesema wewe tu Tobia ndio huyo. Kwa sababu unajua tu Tobia.
Yeah.
Huyo hata jina yenyewe unaona si jina mzuri, kwa sababu ni jina ambayo ukifuatilia iko na mambo mabaya. Huyo mwingine ambaye unaona huyo ni Sanbalati. Mchawi anatembea na mdogo wake. Kama yeye anajua hapo hawezi pita vizuri, anakwambia shu, wewe tangulia. Kwa sababu ya nini? Kuna nguvu pia yeye anahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Ni zamu ya kujenga na kuondoa yule ambaye mbele alikuwa anadhania hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraza, kazi mzuri. 19.
19.
Hiyo tu 19.
Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi nyinyi juu ya mfalme?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa Tobia na Sanbalati wako na mwingine watatu ndani. Wakati wewe unaanza kusimamisha misingi kwenu, hao ndio wanakuja. Mzee, huku kumekuwa kugumu, uko na kikombe ya chai tusaidie. Wapatie chai kwa kikombe, wakunywe, wakurudishie kikombe yako. Hapana kubembelezana tena ati chukua hata thermos uende kunywe kwako utarudi. Hapana, utajitia shida. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamekaa wakitazama, wakaangalia, wakajua huyu kwa sababu anabadilisha. Sasa tunakuja mwenyewe sisi, wacha tumuongeleshe, wacha tusikie mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile wakati unaona unajenga msingi, ile wakati unaona unafanya vitu mpaka wewe unahisi zinaanza kwenda sawa, kuna watu wako hapo, wasikudanganye, ni marafiki zako. They must not lie to you. Na ndio sababu mimi huwa naambia mtu, before you start doing anything, who is your friend? Do you know your friend? Eh? Wewe unajidanganyanga tu hapa ati umepata mtu kwa kanisa, sasa huyu, eh? Kwa sababu mimi ni mfupi, kama natafuta mfupi mwenzangu. Haya tunaandamananga tu kama mchinji. Hivi hivi hivi. Huyo atakumaliza. Wewe tafuta rafiki ndani ya Yesu.
Haleluya.
Eh? Ambaye mtafanya naye kazi, hata ukifanya usikii kando.
Ilikuwa.
Ati alituambia tusikunywe chai. Hiyo si rafiki. Kwa sababu yeye ndio umeandamana na yeye mpaka umeandamana na yeye usiku. Tufanye maombi hapa, tuombee huyu ndugu. Tena unaambia huyo mwenye umeenda naye amesema tusikunywe chai, na atasema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu huyu si rafiki, ni adui ndani, lakini mwili ni rafiki. Na wewe je, wewe ni rafiki ya huyo? Sababu wewe pia wewe lazima ujiulize, is she my friend? Is he my friend? A real friend? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The fact that tunaweza ingia na tuombe wote na unajua Mwenyezi Mungu hukuwa funny. Akijua mko na unafiki anawapea ndimi. Ndio wakati mnaomba msielewane na Roho Mtakatifu anashuka kwa kila mmoja. Si ndio? Lakini saa ile mnatoka hapo unakumbuka sipendi Jane. So unaanza kukumbuka sasa, unarudi kwa original you. Lakini saa ile ya maombi ulikuwa very spiritual. Mpaka hata kama kuna mgeni anasema napenda huyu mama, napenda huyu mzee. Kwa sababu ya nini? There was a confusion in spirit. Eh? You must not be like that. Usiwe hivyo. Songa kwa ukweli. Songa kwa hiyo tulikuwa tumesema 19.
Yeah.
Haya, na 20.
Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini nyinyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Nyinyi mnaotupiga, nyinyi mnaotudhihaki, sisi tutaomba Mungu, yeye atatupa nguvu.
Haleluya.
Nyinyi mtazidi kutupiga, sisi tutazidi kusonga. Nyinyi mtazidi kulia, sisi tutazidi kusonga. Lakini nyinyi mnaozidi kutupiga hamna haki wala hamtakuwa na kumbukumbu katika huo mji tunaojenga. Bwana Yesu asifiwe. That's a very deep, deep, deep statement. Kwa sababu wewe uko na mjukuu, wewe uko na watoto, lakini unaambiwa hautakuwa na kumbukumbu hapa. Inamaanisha watoto wako, ujukuu wako na kila kitu yako itatemwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utaondolewa. Don't fight a servant. Don't fight a servant. Ukiona mtumishi wa Mungu amesimama mbele, mwambie na kuzidi kukuombea neema ili uwatumikie wengi hata baada ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ikiwa wewe ndio unatumika kama kiboko. Niliona wimbo ingine inaimba sijui ati nyosha, sijui nyorosha shetani. Sasa wanaenda tu wakinyorosha, wananyorosha tu shetani, wananyorosha. Na Watumishi, pastor akipita mbele yako tu ni viboko. Kwa sababu ya nini? Ni mbegu iliyo ndani yako. Change that. Change that. Ambia mtu change that.
Change
Hiyo pia ni ingine ya kujua kama mwenye uko naye analala. Mwambie tena change that. Yeye amekwambia.
Badilika.
Oh, mko sawa? Hakuna mtu analala. Umemwambia? Acha mwambie change that. Ni change that. Haraka tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayepigana na utakatifu utakosa haki mbele za Mungu. Lakini sisi tulio ndani, kumbukumbu yetu itaishi milele. Adongo umeipata, thank you. Kumbukumbu yako haitapotea. Ruka mpaka verse 4. Safari yetu ni mrefu. 4, soma verse 1 kwanza.
Chapter 4 verse 1 inasema, lakini ikiwa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi.
Wakati tulihisi kwamba boma letu linasimama, wale Tobia na Sanbalati walighadhabika. Oh, yaani huyu mwenye tunajua sasa ati boma yao inaendesha gari. Huyu tu mwenye tunajua boma yao ati imefikisha mtoto university. Huyu mwenye tunajua, huyu mwenye tunakaa na yeye maisha yetu yote. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amelelewa hapa, amekula tukiona, ameishi hapa. Je, hii ufahamu ameipata wapi? Wale wanaghadhabika. Tumewaita kwa jina rahisi nani? Wachawi. Hapa wanatumika kama Sanbalati na Tobia. Tumewaita kwa jina ya simple. Ndio hata ukikemea unakemea ukijua mchawi. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hao hao ambao umeishi ndani yao, hao ndio wanakatapika wakiona. Saa zile unaanguka ni sherehe kwao. Hata wale milele hapo unaanguka. Hata wale na wakiekewa ile ngoma, na mimi naendanga huko ushago, na mimi nawasaidia kupiga hiyo ngoma ndio wadansi vizuri. Wanapiga wanaweka mpaka wana, kwa sababu wanajua huyu tunataka anguke, na sisi tunapiga watolewe hizo vitu zao ndani, kwa sababu tunajua wamerithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ile unaona Adongo ukiingia hapo ushago kwenu, yaani hata ukishuka tu stage, kijana wa nyumbani ashakukaribisha. Bebe haya mizigo, sijui, oh, unaanguka. Lakini ukiingia, ukifika, unaona kila mtu anaenda njia yake, jua uko sawa. Kwa sababu kuna moto ambao uko sawa na wewe. Kuna swali ambalo uliuliza, ukapewa jibu, na jibu likafanya kazi. Hallelujah.
Amen.
Yeah. The answer is working. Tell your neighbor the answer is working.
The earth is working.
And this year, kila mtu, nilisema kwa praise, kila mtu tu upate kitu. Wewe upate tu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe upate tu kitu, hata kama utang'ang'ana kwa njia gani, upate tu kitu ambayo tukianza date 1 2026.
Kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na kiatu nilipata 2025. Thank you. Tunasikia na Tobia na Sanbalati wanafanya nini? Wanaanguka. Lakini ikiwa kilio, mwaka hii kilio, mwaka ingine kilio, mwaka ingine kilio, je, tutalia mpaka lini? Tutalia mpaka lini? Tutakunja sura mbele ya Mungu mpaka Mungu aogope kutukujia. Kwa sababu si yeye amesema tukikunja sura atatujibu. Tutaingia ndani na tuseme hatukai sawa. Hizi sura zetu Yesu usipojibu hapa shida iko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu alikuwa anahubiri la Sunday akasema, wamama tujaribu kuombea wazee ndio wasikuwe na step father. Wakati tunaomba sisi hapa, naye mzee asikimbilie akae kwa Liverpool. Tunaomba lakini tunaomba tukimuona. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama uko na yeye hapa, pale penye yako ako wapi? Kwa ibada. Sawa sawa. Lakini unajua kawaida wa mama tunakuanga wachungu. So mzee anaona acha nipoeshe hii uchungu ya mama kwa betting. Mzee ako na 1000 alilipwa mjengo jana jioni. Sasa hiyo tu ni kurindima tu pale tu.
Anaangalia tu screen akiweka 50 bob. Oh, wewe unajua ni 50 ngapi zitapotelea kwa elfu? Haraka tu. Kwanza hizi za Gen Z hizi zinaanzanga tu 50, 950, 50, 800, 50, 7, kidogo kidogo washaanza kulimana ngumi tu tu tu. Kwa sababu ya nini? Amepoteza 1000 huko na chakula iko kwa nyumba. Wewe mama pia tumesema pray for your husband. Eh? Ndio wakati hii injili ya Tobia na Sanbalati ikuja pia hii imchune kidogo aseme na huko kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ngapi? 3.
Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki, wacha nianze upya. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nyinyi mnaiona mtu anakutakia mabaya.
Dharau.
Eh? Wewe unajua saa nyingine mama tunaweza sema tu ama wazee tunaweza sema tu na wewe ulilelewa kwa palace kama Nehemia. Eh? Ushaona mtu ambaye ako na haja na kuanguka kwako? Huyo ameona, huyo ameona, huyo naye ameona. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anataka kuangusha atafanya lolote.
Amen.
Hata anaweza lala kwa boma yako.
Amina.
Bora tu haja ni moja, uanguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa nia mbaya ni mtu mbaya sana. Na uombe Mungu usikuwe unaingia kwa kanisa na uko na nia mbaya juu. Lakini saa yako kuporomoka ndio ikifika inakuanga mbaya sana. Eh? Mtu ambaye ako na nia mbaya kwa mwenzake, that person is a very bad person. Mimi nimeiona nikiwa mdogo. Mimi sikuanga najua binadamu anaweza kuwa na uadui na binadamu.
Yes.
I used to know bora umegrow. Mimi kama naenda shule lazima niende kwa jirani, si tunasoma shule moja. Na yeye nichukue mtoto wa huko pia tufanye nini? Tuandamane. Yaani mimi nilikuwa na perspective ya maisha funny sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeachiliwa sisi, tunaachiliwa saa 9. Wale wanaachiliwa saa 11. Lakini kwa sababu ya mimi kulingana na mawazo yangu ya ubinadamu, mimi siwezi enda kwetu mpaka ningoje huyo saa 11. Sisi ni majirani. Kumbe wapi? Oh! Wewe! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walivunja dada yangu mguu na ndo nikajua hapo ndo niliambiwa.
Hapo ni kumoto.
Ona hii maisha hapo, sijui nilikuwa class 6 ama 4, kitu ya nyuma nyuma huko. Ndio nikaambiwa ukianza kukua mtu mkubwa unaanza kujua kuishi kama wewe. Wakati ticha akisema, nilikuwa naambiwa ticha akisema endeni nyumbani, unaenda nyumbani. Sasa nikashindwa, hii yake na natembeanga na huyu. Nikashindwa kai. Hata mvua inaweza mnyeshea. Na nimesahau hata mimi itaninyeshea. Kama ni pneumonia tutapata wote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mama anajua, baba anajua, mtoto ni mchi. Teach your child. Teach your mapema mwambie ona. Teacher akisema endeni nyumbani, enda nyumbani. Na nikikuacha hapa, hapana tu kukula. Unajua hii kukula ndio inaletanga ulafi. So unapata anaanza akiwa mdogo. Mtoto akijikuta ameenda kwa serikali na ulimfunza kukula kula kiolela, akakuwa cabinet secretary wa treasury. Wewe unajua atapora nchi na njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anakula kama ni mkate, wewe ukipea mtoto wako festive hii ya 65 akule peke yake. Wewe unajua unatengeneza nini kesho? Bwana Yesu asifiwe. What very good adongo. Unatengeneza umasikini. Eh? Na hii ni ushuhuda nilipata hapa hapa hapa. Tukiwa tumekaa wazee tu. Mtoto mdogo sijui wa miaka inakaribia hii alfini yangu ama imepita kidogo. Ati tukinunua mkate asubuhi, ati hii ya 65 ni yake, alafu tunanuanga ingine ya sisi. Mama, baba na mtoto mwingine wanakula ya 65. Lakini mtoto mwingine mmoja anaua. Wewe anza kemea hii pepo. Eh? Kemea.
Amen.
Kemea hiyo pepo kwa sababu huyu tukimwacha Utajipata mahali pabaya. Ile siku utamwacha na jirani, umeenda ushago wiki 2, atatoa pizza 60 za wiki yote, ataiba jirani. Utapigiwa simu kesho yake, na unajua ndio umeanza mradi yako. Kesho unapigiwa simu, Monica, na huyu kijana yako amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Alafu watoto hawajui hata kuomba. Kesho watoto wanaenda shule. Ha? Wazazi mmekuja na watoto, walete tuwaombee. Tumeni tu watoto hapa mbele sana. Tuma tu mtoto wako huko mbele. Hiyo ni baadhi ya mapepo inafaa tukemee. Shule wako na kitu inaitwa tap to eat. Mtoto anakula chakula yake, anakula ya jirani, anakula ya mwingine, eh? Tena anaomba, eh? Tena unapata kwa bag amefanya nini? Ameweka ndani, atakulia nyumbani. Kwa sababu kuna kitu iko kwa huyu mtoto. Na usipochunga ni babake. Usipochunga ni guka. Usipochunga ni